Unao nafasi yoyote ambayo unaweza ukaipata wewe kama mdau ama shabiki, ukaamua kumchangia ndugu yetu kwa kumsapoti kwa kile chochote ambacho unaweza ukabarikiwa nacho. Ana vitu vingi sana ambavyo leo amekuja navyo. Ana mtoto wake. Nyoka hazai chura, nyoka anazaa nyoka. Bwana Las Lion leo hii tunavyozungumza ana mtoto wake, binti yake, ambaye ana kipaji cha hali ya juu cha kuimba na amefanikiwa kuimba nyimbo nyingi sana ikiwemo za kumsifia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ana kipaji cha kuimba nyimbo tofauti tofauti. Ameweza pia kumwimbia nabii mkuu Daktari Jodevi. Ni mtoto mdogo sana, na hapa ndipo utakapoamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, na utakapomuona hautaamini kile ninachokisema na kipaji ambacho mtoto yuko nacho. Nataka tumkaribishe hapa baba yake awe naye karibu, umuone alikuwa anakula, haina shida, umuone tupate kujua nini ambacho baba amekiandaa kwa mtoto wake, na yeye baba atazungumza ni sapoti gani anayohitaji kutoka kwa wadau, lakini kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo, ujambo mwanangu, unaendeleaje?
Poa. Sijambo. Vizuri.
Wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Baba alinifundisha.
Oh, kumbe umepata mafundisho kutoka kwa baba.
Ndiyo.
Lakini pamoja na kwamba baba amekufundisha, wewe pia una kipaji na umeweza kuimba.
Ndiyo.
Hebu kabla hatujafika popote, wape kionjo watazamaji kidogo tu.
Samia mbele kwa mbele, Samia mbele kwa mbele, ana upendo, ana utu, maono na uthubutu. Jamani, ni nani huyo?
Mama Samia Suluhu.
Samia Suluhu.
Ana upendo, ana utu, maono na uthubutu.
Hey!
Jamani, ni nani huyo?
Mama Samia Suluhu.
Samia Suluhu. Bana, ni hatari sana.
Yeah.
Uliwezaje kukipika kipaji cha namna hii, especially kwa umri mdogo aliokuwa nao, kuweza kukariri mashairi kama haya? Hebu tuambie kwa ufupi kidogo.
Brother, hiki ni kipaji alichokiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio
Maana kama sio Mwenyezi Mungu, hata umfundishe mtu mzima kama hana kipaji hicho hawezi kuyashika.
kabisa.
Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mtoto ametoa wimbo wake wa kwanza akiwa na miaka 3 takriban na nusu, uliokuwa unamuongelea mama yetu, rais wa kwanza wa kike nchini kwetu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa, sawa sawa.
Nadhani unakumbuka kidogo ule wimbo wa Mama Samia, si ndio? Aha, anakumbuka, ila mimi najua.
Kasahau. Okay.
Ehe, ilikuwa nasema ongera bibi baada ya kuteuliwa. Haya, ninakukumbusha, tunaimba ongera bibi kidogo. Haya, anza mwana. Ongera bibi. Wimbo wa ongera bibi wa kwanza kabisa ule.
Hongera bibi.
Haya.
Nimesahau.
Umesahau?
Mkumbushe kidogo.
Anasema ongera bibi, ongera bibi, ongera bibi, ongera.
Uko ni mwisho.
Huko ni mwisho. Haya, anza wewe tu.
Sijui.
Mwanzoni.
Haya, tuache hayo. Ni takriban akiwa alikuwa,
Ukiachana na huo wimbo wa bibi, wimbo gani mwingine unaweza ukaimba watu wowote tu?
angalia kamera kule.
Kitendawili,
Kitendawili. Haya. Huu sasa ni wa dunia. Angalia kamera.
Angalia kamera sasa. Ni wa rais pia.
kitendawili, kitendawili, tega mtegue, kitendawili, kitendawili.
Tega. Mwiba. Tega. Tega.
Rais wa kike Tanzania, wote mmepata, nipigieni makofi.
Samia. Ehe.
Wamepita babu zangu watano, sasa ni bibi mwenye maono. Mola akurefushie maisha, maana ufanyaye yanaridhisha. Kwani kazi inaendelea,
Ehe. Bwana Nyerere, bwana we, huo ni wimbo.
inaendelea, imekamilika.
Huyu ana nyimbo takribani 4 zinazomuongelea na kumsifia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ehe.
Sasa bwana Las Lion,
Naam.
watu wamesikia kipaji cha mtoto na kila mtu anafahamu ubora wako wewe.
Ndio. Ndio.
Wewe umejitahidi pale ambapo unaweza kuhakikisha mtoto anaweza kuimba, lakini kuhakikisha kipaji chake umekitunza na kumpa mahitaji yake muhimu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kama tunavyojua sanaa yetu inahitaji support ya kifedha ili kuweza kusonga mbele.
kubwa sana Ndio.
Lakini ipo serikali na kipo chama chetu pendwa.
Sawa sawa.
Nini maombi yako sasa? Hapa ndipo wadau wanapaswa kukusikia kile unachokiomba wewe kutoka kwa wadau, lakini ukishamalizana na wadau tunataka tukusikie kile unachomuomba mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna imani interview hii ataifuatilia, ama kiongozi yoyote wa serikali wa chama atafuatilia interview hii watakapoiona. Tunataka mama, ujumbe wako kwa mama.
Mimi nadhani kabla sijaendelea, mimi tumpe fursa huyu aimbe wimbo wake huo wa Samia mbele kwa mbele, vesi tu ya kwanza, chorus na vesi ya kwanza.
Sawa sawa.
Alafu baada ya hapo ndio sasa tujadili hayo mengine ya tunahitaji nini, na yeye mwenyewe atasema.
Haya, imba verse ya kwanza.
Tunaanza chorus. Angalia pale.
Samia mbele kwa mbele, Samia mbele kwa mbele, ana upendo, ana utu, maono na uthubutu, jamani ni nani huyo?
Mama Samia Suluhu.
Ana upendo, ana utu, maono na uthubutu, jamani ni nani huyo?
Mama Samia Suluhu.
Tumwogopeni Mungu jamani, tuweni wa kweli Tanzania jamani. Uzoefu wa CCM si mdogo, CCM imefanya mengi si mchezo. Tanzania mzalendo, acha maneno maneno, tumuunge mama mkono, mama vitendo sio maneno. Kapunguza vifo mama na mtoto, kamtua mama ndoo kichwani. Bwawa Nyerere limekamilika, daraja Kigongo Busisi treni ya umeme damu mpaka damu na kazi inaendelea.
Limekamilika.
Shule vijijini zimetapakaa, sasa tunasoma kwa furaha. Samia mbele kwa mbele, Samia mbele kwa mbele, ana upendo, ana utu, maono na uthubutu, jamani ni nani huyo?
Mama Samia Suluhu.
Hiyo ndo verse hiyo.
Ya, hiyo ni verse ya kwanza, lakini kuna verse ya pili ambayo ni nzuri zaidi, anaelezea miradi yote ambayo mama amefanya.
Sasa okay.
Ndio.
Tutawekea watu watasikiliza.
Sawa sawa.
Sasa tunataka watu wakusikilize. Kwanza zungumza na wadau. Nini unachokihitaji kutoka kwa ili mtoto wako kipaji chake kifike mbele?
Mimi ninachosema ni kitu kimoja. Mimi huyu ni mwanangu, nimemleta mimi duniani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini kipaji kampa Mwenyezi Mungu. Sanaa hivi sasa ni moja ya ajira. Japo anasoma, yuko darasa la 3 na ana miaka 7. Lakini kupitia sanaa hii hii inaweza kumfikisha katika malengo yake ya kwamba atapata kusoma shule, ikiwepo shule ya sanaa, maana kuna shule siku hizi zenye vipaji. Sawa? Kama kuna mdau yoyote au mpenda mziki yoyote, mpenda sanaa yoyote ambaye ana shule yake na akaona kipaji hiki kinahitaji kupewa sapoti, mimi namkaribisha. Na kama kuna mtu yoyote ambaye ameguswa na kipaji hiki cha mtoto huyu mwenye miaka 7 lakini ana uwezo wa kufanya haya, basi mimi namkaribisha kwa sapoti yoyote, iwe kumpeleka studio, iwe kumfanyia video, iwe kumsapoti katika mazingira yote ya elimu, yote inawezekana. Bora tu tunajua anasoma, lakini kipaji chake kisife, kwa sababu shuleni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namshukuru Mungu, akikosa sana basi yeye ni mtu wa tatu. Yaani hapo amefeli sana, ni mtu wa tatu. Na anasoma shule ya msingi tu, inaitwa, hebu waelezee kwanza juu ya shule yenu inaitwaje?
Shule yetu inaitwa Endia Mtu Mererani.
Iko wapi? Umeona? Ni shule ya msingi Endia Mtu Mererani. Ni baadhi ya shule mpya ambazo hazina muda mrefu sana.
Zungumza sasa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi.
Haya, umepewa nafasi hiyo ya kumwambia Mama Samia sasa anakusikia, anakuangalia.
Mama Samia anakusikia na kuangalia.
Ehe.
Anaangalia kule kwenye kamera.
Maana wimbo umetunga kwa ongea, angalia kwenye kamera kule sasa.
Haya.
Kule kwenye kamera we mwambie, kwa sababu wimbo huu una nyimbo 4 ambazo zinamhusu yeye. Sawa? Ukikutana naye unataka kufanye nini ama unataka nini kutoka kwake?
Nataka niimbe mbele yake kwa sababu wimbo ni kwa ajili yake.
Umesikia? Anataka apate nafasi ya kuimba mbele ya rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wimbo huu ni kwa ajili yake. Ehe, kama kuna kingine Mwambie pia anasikia. Mwambie rais.
Natamani sana nisomeshe.
Akusomeshe.
Ndio.
Ndugu wa Tanzania na duniani kokote mlipo ulimwengu mzima, I hope mmemsikia kaka yetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu, Mwafrika mwenzetu Las Lion, safari yake ya muziki mpaka hapa alipofikia yeye binafsi. Lakini pia haikutosha, ameamua kuchukua jukumu la kuendeleza kile ambacho yeye alikianzisha, na hapo ni kuhakikisha anasukuma kipaji cha mtoto wake kiweze kufika mahala. Ameshafanya kile ambacho yeye anatakiwa kufanya, lakini kuna mahali panahitaji fedha kidogo, panahitaji uwekezaji. Kwa hivyo amewakaribisha wawekezaji wote wa muziki waje kuwekeza kwenye kipaji cha mtoto wake kwa nia njema. Lakini pia ujumbe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha mtoto wake anasoma vyema, na mtoto mwenyewe umemsikia maombi yake ni mama amsomeshe. Lakini pia mbali na kumsomesha, kiu yake kubwa mtoto ni kuona anaimba mbele ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I hope popote pale utakapoiona video hii utamfikishia kiongozi yoyote wa serikali ujumbe huu uweze kumfikia rais wetu mpendwa. Mama yetu hawezi kutupa mtoto kama huyu akiwa anahitaji la kuimba mbele yake. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, katika chaneli yetu janja, chaneli ya Kajenjere TV. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Nyuma ya kamera, behind the camera, yupo Dylan D. Thank you very much. See you next time. Tuko Arusha.